Tumeshaanza mazungumzo kati ya timu ya majadiliano ya serikali ya Tanzania na kampuni ya madini ya Tanzanite One kuhusu uchimbaji wa madini ya Tanzanite. Kama mnavyofahamu, madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania tu, lakini ni jambo ambalo la kusikitisha kwamba madini hayo ingawa yanapatikana Tanzania tu, lakini nchi ambazo zinauza Tanzanite kwa wingi duniani, Tanzania haimo hata kati ya nchi tatu zinazouza Tanzanite kwa wingi. Nchi hizo zinazouza Tanzanite ni India, kule Jaipur, ni Afrika Kusini, ni Kenya, ni Hong Kong. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo na watu wa Tanzanite One moja kuhakikisha kwamba tunajadili matatizo yaliyopo na yaliyopita ili kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi wa matatizo yote ya biashara ya Tanzanite, uchimbaji wa Tanzanite, ili kuhakikisha kwamba Tanzanite inafaidia Tanzania. Na katika mazungumzo yetu na Tanzanite One, miongoni mwa malengo ambayo tunataka kuyafikia ni kuhakikisha kwamba sheria ya madini ya mwaka 2010 hasa kuhusu uchimbaji wa vito inazingatiwa katika shughuli wanazoziendesha, ikiwa ni pamoja na madai mbalimbali ya serikali ambayo itawasilisha kwao. Mazungumzo yameanza vizuri, tumepata ushirikiano kutoka kwao na tunatumaini kwamba baada ya muda si mrefu tutaweza kufikia mwafaka wa kuhakikisha kwamba kampuni ya Tanzanite One uwepo wake na kuzingatia sheria ya madini ya mwaka 2010, lakini pia kuangalia swala zima la kuongeza thamani ya madini ya Tanzanite hapa hapa nchini, kuhakikisha kwamba mapato ya Tanzanite yanayo katika benki za hapa hapa nchini na kuhakikisha utoroshaji wa madini ya Tanzanite unadhibitiwa, lakini pia Tanzanite inachangia katika mrahaba na kodi za nchi. Na tumeanza na kampuni ya Tanzanite One kwa sababu wao ndio kampuni ambayo inamiliki kitalu kikubwa cha C, lakini baada ya hapo tutakwenda kwenye makampuni mengine ambayo yanafanya kazi Mererani ili kuhakikisha kwamba baada ya hapo shughuli zote za Tanzanite katika eneo la Mererani zinazingatia misingi ya sheria na taratibu zinazotakiwa. Niseme tu kwamba mpaka sasa kampuni ya Tanzanite One imetoa ushirikiano mzuri na wameweza kutuletea nyaraka ambazo tulikuwa tunazihitaji, ingawa nyingine tunazo, na ni matumaini yetu kwamba kwa Watanzania baada ya mazungumzo haya na baadaye kuyaita makampuni mengine yaliyoko Mererani, tutafikia mahali ambapo Tanzanite ambayo imejenga uchumi wa nchi nyingine sasa itajenga uchumi wa Tanzania. Na hilo ndio lengo letu, na naamini pia ndio lengo la kampuni ya Tanzanite One.